Kesho kama mtatoa George Natembeya, mtatuua sisi wote.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV, lakini siku ya leo watu wangu wa nguvu, yani tuko hapa maeneo ya Integrity Center yani. Tumekuja hapa juu ya yule governor Natembeya by the way. Kumbuka siku ya leo ni usiku by the way, hata ukiangalia hii maeneo ni usiku, so ataweza kuspend the whole night hapa ndani ya Integrity Center yani. Kumbuka uchunguzi umekuwa ukifanywa ni EACC by the way hapa ndani ya Integrity Center, so tutazidi kuletea tu moja kwa moja yani. Tuko na baadhi tuko na wasee ambao tutakuwa tunabonga nao, tusikie venye wanasema. Ladies and gentlemen.
Kuuza Nzoia na waliohusika na kuuza Sony Sugar ndio wameleta George Natembeya hapa, kwa sababu njama yao ni kuuza kampuni zetu ili sisi tukue slave, na tumesema ya kwamba tutakuwa watumwa 2027 ya wanasiasa ambao wanapenda tumo zao. The only person ambaye anaweza kutupigania Kenya tuondoe kwa umaskini ni gavana Trans Nzoia, na tuko tayari kupoteza maisha yetu ili sisi watoto wetu wakuwe sawa. Tumefanya maandamano almost 25 years, lakini hatuna kazi. Wanaume ambao wamekuwa governor 10 years, wengine wamekuwa wabunge 20 years ndio wanapewa kazi. Sisi hatuna kazi, na Natembeya anasema kwamba lazima sisi wenyewe kama vijana tupewe kazi, na ndio maana saa hii saa 3 niko hapa kwa niaba ya gavana Natembeya na kwa niaba ya vijana. Lazima Natembeya apate haki yake, na tutaruhusiwa uoga raundi kama noma noma. Na kama kuna Magufuli hapa Kenya, ni Magufuli ni moja, ni George Natembeya. Huyu ndio Magufuli. Lazima Mkenya apate haki yake juu ya anga na ndani ya ardhi, mahali popote.
Tawe.
Lazima tuambie Kenya letu, Mheshimiwa Rais kwamba awache siasa. Siasa afanye kazi. Yeye ako kwa ofisi. Tunataka kuona kwa nini capitation education inachelewa. Kwa nini mambo ya SHA haifanyi kazi? Watu wanaenda kwenye hospitali hawapati haki yao. Mheshimiwa gavana akizungumza, gavana ni mchochezi. Mambo ya kufungua mpaka bure, watu kutoka Somalia kule ndani wanakuja, then gavana akizungumza, gavana mbaya. Tunasema ya kwamba sisi kama team na George Natembeya, team Tawe, tuko hapa kuleta reform ndani ya taifa la Kenya. Hatutadanganywa tena. Kama kuna mtu anapanga kukula jinsi wamezoea, huyu si mtu ambaye kuhusia uoga. Nataka niambie speaker ya National Assembly Mheshimiwa Wetangula, anza kujipanga bro. Kama unataka kusimama, enda usimame maeneo mengine. Bungoma is gone. Bungoma imeenda kubali ya kwamba Simba ni moja Western, Simba ni George Natembeya, na huyu ndio ndume, na huyu ndio rais wa sita, na tutasimama.
Natembea.
Mambo ya kukua hapa kwa hii integrity hapa EACC ambao wanataka kubadilisha mambo ya political. Hii nyumba wamebadilisha mambo ya kisiasa, wache ikuwe ya siasa. But sisi kama vijana wadogo ambao tunaamini rais wa sita Mheshimiwa George Natembeya, tuko hapa kupigania haki yetu. 2027 tunataka kila mtu apate haki yake chini ya George Natembeya. Hatutaruhusiwa uoga. One time mtu anaenda kuoga kwake, tunapisha George Natembeya, sisi tunaingia bungeni kwa Natembeya. Hatutamwacha, tutahang kwa koti yake. Bado kesho tutarudi hapa, lazima haki ipatikane. Sisi tumechoka kufanyia wanaume maandamano, tutafanyia Natembeya, sisi tukue kwa ofisi. Asanteni sana.
Asanteni sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nataka kusema hivi, watoto wetu wa Western wote, Kakamega, Busia, Trans Nzoia, Vihiga, kaunti zote tano, tushike mtoto wetu mkono. Saa hii wanatujaribu na wanatutest kama mtoto wetu ako na nguvu. Ni wakati saa hii ya kufuruga kila kitu. Kama ni askari analeta tear gas, pigo ya askari teke, fanyia yeye chochote. Mimi nimesema hivi, kama watu wa Western, watu ambao wamefanya Natembeya yuko hapa ni Wetangula, Musalia Mudavadi na huyu William Samoei Arap Ruto. Hatutapembeleza mtu. Mimi sijawahi kaa kwa baridi ati sababu ya mwanasiasa. Sababu nimekuja kuona kule Western sahi kuna mti iko na matunda na asali. Sasa ndio maana niko hapa na nitakufia mtoto wetu ni kufa na kupona. Sahi kila mtu akule kwa mlango yao. Waluya watakula kwa mlango ya George Natembeya. Wakamba wakule kwa mlango ya Kalonzo. Sisi hatutapembeleza mtu raundi hii. Na ukikuja kukuza mtoto wetu tutakunyorosha saa hii, hakuna maneno ingine. So mimi naongea na watoto wetu wa Western. Tafadhalini na waomba tushike mtoto wetu mkono, tusonge mbele pamoja. Tunataka George Natembeya akue kwa ile meza. Rigathi akiwa hapo, Kalonzo akiwa hapo, akue kwa hiyo meza akibagain matunda ya Western. Nzoia imeuzwa sababu hatuna mwanasiasa ambaye anapigania Waluya.
Mtoto wetu akikuja kuongea kuhusu Nzoia, wakumbavu wengine wamepewa pesa shilingi mbili mbili, kila mtu milioni 5, Wetangula kakula 1 million, mwingine Musalia Mudavadi 2 million. Hadi sasa saa hii wanakuja kuleta hapa mtoto wetu.
MCA anapewa 20,000.
Mimi nataka kutangazia Wetangula, huyu ukumbavu umekuwa nayo ilikuwa ya zamani, na tutadili na wewe.
Sasa 20,000 ya nini sasa?
We are going to beat you. Tutakunyorosha Musalia Mudavadi, tumunyoroshe. Hawa Waluhya, kura yote ya 2027 itaingia kwa baloti moja, na nimesema George Natembeya akisema left, hata ikiwa ni shimo ndaanguka huko ndani, baadaye ndio ndajua kama nimeumia. Sababu Wakamba Wajaluo walikuwanga wanaambiwa na Raila Odinga left, wanaenda maandamano wanakufa kwanza, ndio wanasema kumbe tulikuwa tunaumia. Hapo ndio tunaelekea. Na kama Ruto ametangaza vita na sisi jamii ya Western tuko tayari kupambana naye na tutamuwekelea, sababu hakuna Mluya muoga. Huyu mtu anatuuzia uzia uoga akituletea hapa mtoto anafikiria sisi ni wajinga. Nimeambia Ruto, we kanyaga Western ndio utajua juu tutakufukuza. Na uleta hao maaskari wako wote tutawashughulikia vile inafaa. Siogopangi askari siku hizi nimewazoea. Sasa mimi nataka kuambia any police officer kule Western na huyo Kasongo wenyu akuje tumshughulikie, tumunyoroshe, ndio mjue George Natembeya ako na nguvu. Na tupatane kesho, tutakuwa hapa mapema saa 12. Waluhya wote ninawaomba kesho, kesho tunataka tufunge hii town. Hakuna biashara inafaa kuendelea kesho hii town. Kila mtu afunge biashara, mtoto wetu atakuwa anakuja. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kusema hivi. Watu wa Western wametumika miaka nenda miaka rudi. Unapata Mluya kazi anaweza fanya ni kazi ya mjengo. Ati kazi anaweza enda kufanya kwenda kufulia Moria mama nguo. Unapata Mluya analinda ghorofa kama yeye analipwa 4,000. Unapata Mluya mwingine anatembea na patipati hapa, anatusi George Natembeya. Na yeye hata nyumba ya mabati imeshinda kulipa. Mimi nataka niwaambie kesho. William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie. Kesho kama mtu atoa George Natembeya, mtatuua sisi wote. Na mimi nataka niwaambie 2027 kama George Natembeya atakuwa kwa hiyo meza, hiyo meza ndio tutavunja. Na kama unajua ni muoga 2027 urudi kwa tumbo ya mama yako. Hapa Kenya tumetumika kama condom, lakini hakuna, tumeenda maandamano. Watu tunaendea watu maandamano waende kuandikwa kazi. Unapata hadi mtu mwenye ako na 90 years ako kwa kazi na wewe kijana una kazi. Ati wewe unaongea pale Jacaranda unaambiwa ati wewe ni chokora. Sisi ni chokora, sisi ndio tunawatetea. Nataka tuwaambie mmetutumia kama condom na tumechoka na nyinyi. Tunataka tuwaambie 2027. Unaona ile lubaro ulisema unasafirisha nayo watu wakienda Bondo hiyo. Hiyo ndio tunasafirisha na hiyo jamaa akienda kwake. Unajua huyu jamaa ametuzoea. Raundi tunataka tukusafirishe uende ukae na Recho huko. Ati hiyo kazi yako nyinyi pia mnaiba. Sijuzi mmeenda kukopa 100 billion imefanya nini? Sio ndio mnatembea nazo mkisema mnafanya na kuna kitu mnafanya. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya. Kama unajua ulizaliwa na Mluya, na unajua ulitahiriwa saa 12.
Asubuhi saa 12 kusimama kisu.
Saa 12 ulitahiriwa. Kesho ukue hapa town. Na kesho kama nyinyi ni wanaume, kuja mdili na sisi. Mtajua sisi pia ni wanaume. Sisi tunajua George Natembeya ndio atakuwa president wa sita. Wao wengine sijui wanaitwa majina mingi wao. Mtu ako na kura 600 na kuja kutuambia atakuwa president. Hiyo haiwezekani. Hatuwezi chukua kura milioni 8 tuweke kwa 600. Hiyo haiwezekani. Maybe tuchukue 400, 600 ndio tuweke kwa hiyo milioni 8. Kama si hivyo, haiwezekani. Nataka niwaambie, kama nyinyi mnajua Natembeya amefanya makosa, mtuambie amefanya nini. Ati kiongozi mwenye anafanya kazi, nyinyi ndio mnashika, na viongozi wenye wanaiba pesa kama kina Junet, wao hamwezi shika, ati wanatetea government. Sisi hii government hatutaki, tumechoka nayo. William Samoei tumechoka nayo kama mtoto mwenye mamaka alikuja na yeye. Unalisha mtoto wa mtu alafu mama yake na baba yake anataka kwenda na yeye. William Samoei Ruto, ingekuwa pale tunaweza kukupeleka, tungekupeleka. Na sisi si waoga kama Waganda. 2027 kama wewe ni muoga, urudi kwa tumbo ya mama yako.
Mimi.